Moto huu ambapo ulipotokea katika eneo hili, na atatueleza ameona nini na hadi sasa hivi nini kinaendelea hapa. Kaka, utatuambia majina yako, tuambie wewe kama shuhuda nini ambacho ulikiona.
Kwa jina naitwa Mr. Abel Mgonja, mimi ni shuhuda, maana nipo ofisini maeneo ya karibu, jengo kama la pili la tatu kutokea hapa. Hapa tupo eneo la Mnazi Mmoja na hili jengo ni la TRA Kariakoo Tax Region. Moto ulianza kama dakika 20 nusu saa uliopita. Ulianza floor ya juu kabisa. Floor ya juu kabisa upande ule wa kulia kama mnauona. Ulianza tu moshi mkubwa, moshi mkubwa. Kwa kweli hatukufahamu ni nini. Tunashukuru Mungu kwamba tuliwahi kufika maeneo haya na wafanyakazi wote wametoka na baadhi ya magari ambayo walikuwa wamepaki hapa chini wote yote alitoka. Kwa hiyo tukaanza kukimbilia, tukaja hapa ofisini na wao walinzi wakatusaidia kutupa hizi fire extinguisher. Baada ya kuingia pale tunashukuru Mungu amini, baada ya kuingia pale moto ukawa tayari ushazidi. Kwa hiyo tukaambiwa tusubiri fire kwa ajili ya wakuja kufanya kazi yao kama professional. Tunashukuru Mungu pia maaskari walikuwepo hapa, nilimuona Afande Ayubu ni polisi kata ya Mbagala Kuu kule Mbagala kituo cha Maturubai alikuwepo. Tunashukuru Mungu sana ameweza kuorganize. Lakini pia pembeni kuna mabenki hapa. Hivyo askari pia wenye silaha wameweza kufika mara moja na kuzuia baadhi ya vibaka au watu ambao walikuwa na nia ovu hawakuweza kufanikiwa. Na pia tunashukuru tulipiga simu fire wamefika ndani ya wakati, japo tunaona ile floor ya juu zote, hii jengo lina floor 1 2 3 4 5. Hiyo floor ya 5 of course yote inateketea sasa hivi. Kwa hiyo tuombe Mungu moto usisambae katika hizi floor za chini zilizobaki. Fire wamefika kwa wakati na askari walikuwepo hapa kwa wakati. Hivyo tunashukuru Mungu na huduma ya uokozi inaendelea. Kwa haraka haraka hakuna mtu ambaye alibaki juu, wote walikuwa punctual, wametoka kwa haraka wafanyakazi wa TRA na wateja wao. Kwa kweli tunashukuru hakuna majeruhi mpaka muda huu tunavyoongea. Labda tusubiri taarifa zingine za vyombo vya usalama tuone watatuambia nini.
Asante sana. Poleni sana.
Asante.
Unafanya kazi katika jengo hili hili ndio?
Hapana, jengo la nyuma, ofisi moja ya DHL nipo hapo.
Aha.
Asante.
Asante, asante.